Yes bwana, mwanamichezo karibu turambaze nasi hapa kwa ajili ya yale mengi ya kimichezo, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na masuala mazima ya usajili. Simba na Yanga wanaendelea kuimarisha vikosi vyao, lakini kubwa ni usajili wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior maarufu kama Shabalala kutoka katika viunga vya Young Africans. Tuko na Dosa. Bwana Dosa, vipi?
Safi.
Mambo ng'ari ng'ari?
Mambo ngari ngari.
Shwari kabisa.
Mungu anasaidia 100%, niko vizuri kabisa.
Bwana Dosa, Young Africans chama lako limekamilisha usajili wa fullback mbavu ya nchi, mbavu ya kunesa, kapteni aliyekuwa kapteni wa klabu ya Simba Sports Mohamed Hussein Zimbwe Junior ameshatua Young Africans, tayari wamemtambulisha. Kwako umekuwa ni usajili wa namna gani Dosa?
Heshima kubwa kwa Mohamed Hussein Shabalala. Heshima kubwa kwa Yanga Sports Club. Moja ya sifa ya timu kubwa kusajili wachezaji wakubwa. Hakuna mtu atakayepinga kwamba Mohamed Hussein Shabalala ni miongoni mwa mabeki bora wa pembeni waliowahi kutokea kwenye nchi yetu.
Sasa.
Sijui wengine watatazama vipi mpira, lakini kwangu mimi ukimzungumzia Shabalala ndio wachezaji kwenye miaka 8 10 walioipa Simba mafanikio. Waswahili wasema kama utaweza kupigana naye basi ungana naye.
Kana naye. Sasa.
Mohamed Hussein Shabalala ameamua kwenda kuungana na wananchi.
Sasa.
Mohamed Hussein Shabalala ameamua kufuta red and white kubaki na yellow and
Green. Bwana.
ni heshima kubwa. Lakini ndugu zangu wanahabari, hapa nataka nizungumze na wale mashabiki waliokuwa wanaosema hakuna mchezaji wa Simba anayeweza kuja kupata namba kwenye kikosi chetu cha Yanga.
Hapo ndo patamu Dosa. Mmeumbuka.
Wametumbua.
Yanga mmeumbuka.
Unajua kuna watu wanavishabikia hivi vilabu ndani ya miaka 3 wanaona hivi vilabu ni vya kwao.
Ndani?
Kuna watu kwa sababu wana access ya kukutana na viongozi wa vilabu hivi viwili, basi wanajibilikisha hivi vilabu.
Na mbona kama hiyo ni kofi. Kwa kitendo cha kuonana tu na msemaji
Wao wanaona hii klabu ni ya kwao, lakini wanakwenda mbali zaidi, wanaona wao ndo wana hati miliki ya ile klabu.
kwamba
Johnson rafiki yangu sana.
sodata.
Tushazungumza sana msimu uliopita sana.
Wewe Swaiba. Nakumbuka ulishasema kabisa Zimbwe ni mzee, wewe hapo Dosa.
Uzee wa mpira unaanzia miaka 28.
Mzee wa mpira. Sasa ilikuwaje ukasema mbavu?
Nielewe vizuri.
Ndio.
Duniani kote mchezaji mwenye miaka 28, nchi zilizoendelea zinatafsiri kwamba huyu jamaa anaelekea kumaliza karia yake ya mpira.
Sasa tayari ameshatua Yanga.
Na ndio maana Ulaya mchezaji akishafika miaka 28 kandarasi yake akipewa ni miaka 3, miaka 2 mpaka 4. Kwa sababu wanaamini mchezaji akishafika miaka 30 kwao wao wana nafasi ya kumstaafisha
Kweli.
Ulaya huko. Lakini umezungumzia kwamba mimi niliwahi kusema Zimbwe ni mzee. Sio kweli.
Umekanusha.
Sijakanusha.
Sawa, tuendelee.
Mimi sina sifa ya kupambia nyumbani kwangu tu.
Na wanapamba kwa majirani.
Sina sifa kupaka rangi nyumbani kwangu tu kwa kuwa kwa jirani alafu naiona nyumba yake ni ya makuti.
Sawa sawa.
Lazima niwatetee na wao wafike angalau level za kupaua bati.
Kweli, sahihi sahihi.
Nimetumia balagha kwenye kuzungumza, lakini itakuwa umenielewa vizuri.
Sawa. Bwana Dosa, hapo tukisalia kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Wengi wamezungumza mengi kuhusiana na mchezaji kutoka katika klabu ya Simba kwenda kuungana na Young Africans na kutoa mifano mingi sana kwamba wachezaji kutoka Simba wakienda pale Yanga Huwa hawezi kusurvive katika kipindi cha miaka miwili. Mara chache sana imetokea hivyo na huwa hawapati nafasi. Pengine unaiona nafasi ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior ndani ya kikosi cha Young Africans ambayo inaendelea kuimarika siku hadi siku.
Kabla ya kumzungumzia Zimbwe, tuangalie wachezaji waliotoka Simba kuja kwetu Yanga. Wamehudumu pale ndani ya muda gani?
Ndio. Ndio.
Kumbukumbu zangu za haraka, nilimshuhudia Ibrahim Ajibu Kadabra, fundi wa mpira.
Mashallah.
Alitoka Simba akaja Yanga Akiwa kwenye performance bora.
Yanga kabisa kabisa. Kweli kabisa. Kweli.
Na kama ulifuatilia vizuri ule msimu ambao Ibrahim Ajibu anacheza ndani ya Yanga, ndio binadamu duniani aliongoza kwa assist.
Kweli. Akitokea Simba anaingia Yanga pale na goli la tic tac. Una kumbukumbu.
Mimi mtu wa boli.
Wewe mtu wa mpira. Wewe mtu wa mpira.
Mimi sio mtu wa ngonjera brother.
Wewe mtu wa mpira.
Ajibu kama ulimfuatilia vizuri Jones. Ajibu alishika nafasi ya pili nyuma Kevin De Bruyne wa Manchester United kwa kupiga assist nyingi.
Dosa.
Chukua hiyo.
Ajibu
alishika nafasi ya pili nyuma Kevin De Bruyne. Hiyo ni dunia inakutajia. Baada ya kufanya vile vilivyo, Mwalimu Zahera akamwambia Ajibu unastahili kuwa captain wa timu.
Na akavaa usinga.
Moja kati ya maisha ambayo Ibrahim Ajibu hatoyasahau ni maisha alivyokuwa Yanga.
Amenyonya sana maisha.
Lakini Ajibu huyo huyo shahidi ni Baraka Mpenja. Ajibu aliihamisha Ulaya kuileta ndani ya Dar es Salaam. Goli lile la tik-tak alilofunga Benjamin Mkapa.
Dosa kama Dosa. Dosa Traore.
Mimi najua mpira.
Wewe unajua mpira.
Alafu najua kuzungumza mpira.
Ndio bado nimekufuata.
Mimi huwezi ukaniweka kwenye zile level za wale.
Kina nani?
Rafiki zangu wa makumbusho. Hatuchezi.
Wazee hatuchezi.
Nimesema rafiki zangu wa makumbusho.
Hapo namzungumzia Mwalimu Yanga.
Makumbusho Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Kizinga.
Kizinga.
Alafu Kizinga mimi sio rafiki yangu, ila yeye mimi ndo rafiki yake. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kizinga mimi sio rafiki yangu, ila Kizinga rafiki yake ni Dosa Traore. Mwamba kabisa.
Kwa maana hiyo unazungumza Dosa ni kwamba ni wazi Zimbwe nafasi anayo ndani ya klabu ya Yanga. Kumbuka pale kuna Shadrack Boka, Mayday Mayday, mnasemaga nyinyi hivyo.
Ukiwa mtu wa mpira, ukiwa umecheza mpira kwa namna moja ama nyingine, mbadala sahihi wa Lomalisa ni Mohamed Hussein Tshabalala.
Lomalisa shaondoka kwa Shadrack Boka.
Mbadala sahihi wa Lomalisa pale Yanga ni Mohamed Hussein Tshabalala.
pale Yanga Aliyopo sasa hivi?
Nielewe vizuri. Mbadala sahihi.
Okay.
Elewa neno sahihi.
Aliyopo sasa hivi sio sahihi.
Neno sahihi unanielewa Jones?
Naelewa vizuri.
Elewa neno sahihi.
Aliyopo sasa hivi sio sahihi. Au viatu alivyovaa vijamtosha.
Funika kombe mwanaharamu apite.
Ndio maana Zimbwe amefika.
Funika kombe mwanaharamu apite. Lakini ukiniuliza mimi, kuondoka kwa Lomalisa kumechangia mapungufu mengi sana ndani ya Yanga. Kumechangia madhaifu mengi sana ndani ya eneo la fullback namba 3.
Msimu ule uliopita ule.
Sababu nyingi zimesababisha Yanga kuwa bingwa. Nyingi. Reason zinafika milioni.
Ambazo ni
lakini bado eneo la fullback namba 3 kwangu mimi lilikuwa ni tatizo.
Ndani ya Yanga.
Kwa sababu ukimtaja Boka kwenye mechi ambazo Yanga tulifungwa, ukichukua Tabora, ukichukua Singida, Shadrack Boka alihusika kwa 100% kwangu mimi.
Okay.
Sababisha mkafungwa.
Na kama sio Mzize kuwa kwenye kiwango chake kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe, Chadrack Boka tungemwacha tangu dirisha dogo.
Dosa.
Wakati mwingine mnatakiwa mumuombe sana Mwenyezi Mungu bahati awape. Chadrack Boka na bahati ndani ya Yanga.
Una maana gani Dosa?
Bahati ndio lomweka
Ila si uwezo.
kwangu mimi.
Bahati ndio mfanye endelee kusalia ndani ya Yanga.
Jones, bado nafikiria sana kwa nini Yanga tunapenda kuchukua wachezaji ndani ya Simba.
Kwa nini?
Yanga
Mnapenda kuchukua.
imekuwa ni tabia kuchukua wachezaji ndani ya Simba. Ingawa Simba nao pia washatuchukulia. Lakini sisi tuna kitu tunaitwa consistency, tunacho.
Nyie mna mwendelezo wa kuchukua chukua pale.
Sio, unaelewa vizuri?
Hata mkisikia wanasajili nyie mnachukua. Nipe siri Dosa.
Lakini pia najiuliza why not Simba hawana mpango mwendelezo wa kuchukua wachezaji kwetu. Tusifu uongozi wa Yanga chini ya Engineer Hersi ni bora, ama tuuzodoe uongozi wa Simba chini ya Murtaza Mangungu unashindwa kufanya mafia ndani ya Yanga.
Sasa.
Unaelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Lakini yote kwa yote tuwapongeze viongozi.
Kabla ya kuwapongeza Dosa, turudi kwenye fikirio ambalo limezungumza hapa. Unahisi ni kwa nini Young Africans wamekuwa na mwendelezo wa kuchukua wachezaji ndani ya klabu ya Simba?
Mimi ninachoamini Yanga ni klabu kubwa barani Afrika.
Ndio.
Mimi ninachoamini Yanga ni timu bora. Yanga inahitaji wachezaji waliokuwa bora. Na always duniani kote mchezaji bora anapatikana kwenye timu bora.
Kila bora. Sasa. Kwa maana hiyo Dosa, Simba Yanga mmeweza kuchukua mchezaji pale Simba, ina maana Simba ni bora kuliko Young Africans.
Duniani kote mchezaji bora anapatikana kwenye timu bora.
Kwa tunakubaliana kwamba msimu huu ulioisha Simba alikuwa ni bora kuliko Yanga.
Sikiliza vizuri. Wakati ule Kauzu anazindua mashindano ya Ndondo Cup.
Ndio.
Ndondo Cup ndio alomtoa Idi Suleiman Nado, si ndio?
Idi Nado
Kaangalia ile timu aliyochezea Idi Suleiman Nado ilikuwaje kwenye yale mashindano.
Ilikuwa bora.
Simply tu.
Sawa sawa.
Ni rahisi tu. Ni rahisi tu
Kwa kuifikiria.
kwamba Yanga sote tunakubali sisi wananchi kwamba Yanga ni miongoni mwa klabu bora kwenye bara la Afrika, hususan kwenye current hii.
Ndio. Sasa kwa sasa mpo vizuri.
Yeah. Sana. Ukianzia kwenye idara ya management, ukija kwenye idara ya mashabiki, lakini mashabiki ni baadhi, sio wote.
Sio wote. Sawa sawa.
Ukija kwenye player. Sio, unaelewa vizuri?
Nakuelewa
Sasa hivi tuko vizuri. Lakini ili uwe bora zaidi unahitajika wachezaji waliokuwa bora zaidi.
zaidi.
Na wachezaji bora zaidi kama nilivyokuambia mwanzo wanapatikana kwenye vilabu bora.
Na ndio maana mlikuwa mnamhitaji pia na Elie Mpanzu Kibisawala.
Na ndio maana Manchester United inapambana kumchagua yule jamaa kutoka RB aitwa Sesko kama sikosei. Jamaa bora na ametoka kwenye timu bora. Kwa mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Simba sio timu bora.
Utakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Simba sio.
Kuamini sio timu bora.
Kwa maana yako wewe, kwa upande wako Simba ni timu bora
Miongoni mwa timu bora kwenye nchi yetu, miongoni mwa timu bora East Africa Mashariki na Kati, lakini pia Simba ni miongoni mwa klabu bora kwenye bara la Afrika.
kwa msimu ulioisha. Sawa sawa. Na ndio maana na wachezaji wengi wanahusishwa nao.
Mimi sina kichaa cha mwenda wazimu kwamba anapoelekea ndio huko huko.
Hii nzito hii. Inahitaji dii nyingi sana.
Hiyo sina kichaa cha mwenda wazimu kwamba ninapoelekea ndio.
Ndio huko huko. Kwa hiyo unageuka.
Lakini mimi pia napenda sana kusimamia haki. Ingawa haki wakati mwingine inaniponza. Lakini naipenda kutumia kwa sababu naamini leo itaninyima raha. Leo haki itaninyima amani. Leo haki itaninyima uhuru, ila kesho hii haki yangu itakuja kufanya kazi vizuri kabisa.
Sawa. Dosa, wakati Young Africans wanaelekea kumtambulisha Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kuna video ambayo walipost kupitia ukurasa wao rasmi wa klabu, ukurasa wa Instagram wa Young Africans. Waliposti kibonzo cha kikatuni ambacho kilikuwa kinaonyesha mtu mwenye asili ya kama si Kiarabu ni Kihindi akiwa anaingia kwenye chumba ambacho kina beji ambayo imeandikwa 15 na ndani imeandikwa kapteni, na wakawa wameandika kapteni yuko wapi. Pengine ile ni dhihaka kwa namna moja ama nyingine, ama tusifu kitengo cha idara ya habari kwa ubunifu ambao wameufanya.
Unajua mgema akisifiwa tembo litia maji. Maneno ya wahenga, mgema akisifiwa
Waswahili wanasema pombe pia huitia maji.
Sisi tunaita tembo. Watoto wa mtaani tunaita tembo.
Tembo.
Bwana kashapiga tembo zake huko.
Okay, Tanga.
Kashapiga maji.
Kashapiga maji Bombwe.
Inawezekana idara ya habari